Mapambano ya mzaliwa wa kwanza, kile ambacho mwovu anawapiga nacho kikubwa cha kwanza, wasiwe na utulivu, wasiwe na settlement katika eneo lolote la maisha yao. Alitaka atulie, aanze kuoa, na watu wakasema labda akioa atatulia. Kabla ya ndoa yenyewe kufika, ndoa inakuja majuma 2 yajao, unashangaa kesha timka kaenda Kagera. Vipi wewe? Sasa mi bana imeghairi bana, nitakapokuja tutaongea. Utaongea wakati huko mashangazi wajomba na kina babu wameshafika, njoo sema, anawakatia na simu haji nini? Kwa sababu kuna roho inampiga. He must be a vagabond, anakimbia huku na kule. Anaweza akaanzisha mradi mkubwa wa maana, akalima shamba hapa ekari 60. Katika saa ile anapanda, akakutana na jirani, akamwita, wewe sijui una akili gani, mambo yako sio sawa, naona mimi siwezi kuvumiliwa kutokana na namna hii. Timu anaondoka shamba, amewekeza kiwango kikubwa na anatimka. Anakoenda ni wapi? Mimi maisha nayajua bwana. Kwa hiyo kazi yote hii ulikuwa unaifanya ili upate nini? Haeleweki.